For the deputy president and his fate in the Senate. Over to you.
Well, George, a very good morning to you. And in Nakuru, it's quite a calm morning, even as all eyes are set on the upper house of parliament, that is the Senate, as it is set to give its verdict on the impeachment trial of Deputy President Rigathi Gachagua. But remember, Kenyans have been speaking, of course, on social spaces and in the streets. But of course, I am here just to get to hear more on what they have to say and, of course, on their expectations in regards to the impeachment of Deputy President Rigathi Gachagua. And that is why, Maringa, I woke up quite early just to get to hear views of Kenyans and especially Nakurians on what they expect from the Senate today, as the Senate is set to vote to whether see the Deputy President Rigathi Gachagua impeached or not. Therefore, Bwana Kimani wa Kimani, niko hapa tuzungumze.
Naam. Shukran.
Nieleze wewe matarajio yako ni yepi, hata wakati ambapo tunasubiri kuona seneti, iwapo seneti itaweza kupiga kura ya kwamba yule ambaye ni naibu wa rais Rigathi Gachagua aweze kung'atuliwa mavipi. Wewe maoni yako ni yepi na labda unatarajia nini?
Asante Bi Chichi. Kupanda mchongoma si ngoma. Ngoma ni kushuka mchongoma bila ngoma. Waliweza kukwea mchongoma, lakini wakati huu giza kimegumbika. Siasa za Rigathi Gachagua. Bunge lilipofukia, lilikuwa kipofu, liliziba masikio kwa yale ambayo lilitarajiwa kuzingatia. Likamsikiza Mutuse ambaye hapo jana alivuliwa nguo akabaki uchi, kiasi kwamba hata kazi yake ya uwakili sijui hata yule ambaye atakuwa amegombana na mtotowe kama anaweza mpelekea kesi. Hivyo ndivyo ambavyo imetokea siku ya leo katika nchi yetu ya Kenya. Huyu Rigathi Gachagua, sisi tulipokuwa katika Azimio, yeye ndiye aliyekuwa anatupa cheche za maneno makali dhidi yetu na dhidi ya candidate wetu. Candidate wetu Raila Amolo Odinga siku ya leo yumo ndani ya serikali, yumo ndani ya chombo kinachomzamisha Rigathi Gachagua. Na hiki giza ama hiki giza ambacho kimemvamia Rigathi Gachagua, sijui atakiepuka vipi, sijui kama amebeba kurunzi, kwa sababu siku ya leo naona akiingia katika giza totoro. Kama hana kurunzi basi yuwazama. Bunge letu la kitaifa liliweza kumzamisha. Seneti hapo jana ungeweza kusoma nyuso za wale maseneta na wale, kumbuka ile ni nyumba ambayo ni ya heshima zaidi, kiasi kwamba hata mimi baadaye ningetaka kuwa seneta, kwa sababu kulionekana heshima ndani ya ile jumba ya seneti. Na hapa ni kumfanyia haki, hapa ni kumfanyia haki Rigathi Gachagua ili atakapoondolewa ama atakapobakia aone alifanyiwa haki. Na isitoshe impeachment hapa sio criminal enterprise, hapa ni siasa. Na kwa hizi siasa mimi nampatia 99% Bwana William Ruto. Amecheza ngome yake ya kisiasa vilivyo. Yeye alichokitarajia alishakipata. Ukishaingia kwenye nyumba tulia, wacha maneno mingi. Sasa Rigathi Gachagua bado aliendelea na siasa za kuwapiga ambao waliokuwa wapinzani wao. Angetulia afanye urafiki kama anavyofanya Bwana William Ruto. Kumbuka hapo awali tulimwona Uhuru Kenyatta akiunda urafiki na wao wao. Sasa Bwana Ruto kwa kuhakikisha kwamba kipindi chake cha awamu ya kwanza kimeishia vizuri na kimeishia kwa kuwafanyia Wakenya kazi aliyowaahidi, lazima awe na siasa ambazo zimetulia. Na hivyo basi Rigathi Gachagua amefanyiwa sarakasi, amefanyiwa mpango na mpango wenyewe unatimia leo. Sijui kama umeona bunge inaketi hapo kesho, na hapo karibuni tuko na sikukuu. Mimi naona hiyo sikukuu itakuwa ni ya kumtawaza atakayekuwa makamu wa rais mpya katika nchi yetu ya Kenya.
Matamshi yako labda yanalenga kwamba wewe unaunga mkono kuweza kung'atuliwa kwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ama vipi? Tuweke wazi.
Siungi mkono kung'atuliwa kwa Rigathi Gachagua. Hata moyo wangu unasononeka kuona kwamba amepigana kama simba aliyeraruliwa na twiga kule msituni, lakini amepambana kidume, na hapo nampatia maksi zangu 99 vile vile kwa kupigana. Lakini vita vinavyoendelea si vyake na mpango ushakamilika. Siku ya leo ni kumwaga kumpatia buriani. Simuungi mkono, lakini namuombea Jalali Mwenyezi Mungu kwa sababu ameondoka akiwa courageous. Iwapo siku ya leo atang'atuka, Na ninamwomba asigoje usiku ufike, aandike barua yake aiwasilishe kwa mkubwa wake apate kuondoka. Mcheza dansi aliye hodari yeye huondokea densi wakati meza bado ingali moto na wale washabiki bado wanamshangilia.
Shukran sana kwa maoni yako Bwana Ole Naseko. Tuzungumze, je, wewe matarajio yako ni yapi wakati ambapo seneti itakuwa ikipiga kura kuona iwapo naibu wa rais atakuwa aking'atuliwa?
Matarajio yangu ni kwamba hii seneti imeweza kujidhihirisha tofauti na ile bunge ya National Assembly. Nimeona kabisa kabisa ya kwamba the National Assembly ya Kenya wameonekana kuwa na wabunge, they are dada heads. Ni watu kama ambao ni wa nursery school, ni watu ambao walikuwa tu kazi yao ni rubber stamp. Na shangaa kuna wabunge wetu wa Nakuru ambao wamekaa miaka 15 katika bunge, hata hawajui tofauti ya ushahidi na makaratasi. Hawa kazi yao ni ile pesa shilingi 300,000 walipatiwa public participation, wengine wakawekewa account milioni mbili mbili wakapiga. Siku ya leo ningependa kusema kwamba nimefurahishwa sana na wakili mzee Elisha Ongoya. Huyu mzee aliuliza huyu Mutuse swali moja, umetuletea nini? Nimewaletea makaratasi. Akawaambia sisi hatutaki makaratasi, sisi tunataka ushahidi. Mimi ningependa kuambia Wakenya, kama ni kufanya forensic audit ya viongozi wa Kenya, msianze na Rigathi Gachagua. Tunataka kujua rais wetu Dr. William Samoei Ruto kwa kipindi cha miaka 2 amepata hii mali yake kwa njia gani? Amenunua mashamba kwa njia gani? Amepata utajiri kwa njia gani? Mtu kama Mutuse mwenyewe tunataka kujua hii hoteli ya Savannah Hotel kule katika maeneo ya Makindu alinunua 600 million, alinunua kwa njia gani? Hapo nyumbani kwake amejenga nyumba Kibwezi ya shilingi milioni 200, alijenga kwa njia gani? Kitu ningependa kusema ni kwamba hata kana kwamba tuko katika mahakama ya chui na tumepeleka kondoo katika mahakama ya chui, mwishowe ni kwamba siku ya kesho tuko na matumaini ya kwamba Rigathi Gachagua atapata stay order ya kuendelea katika uongozi. Nami najua kwamba hata kama kwamba walileta Mutuse ambaye alikuwa anajifanya yeye ni wakili, lakini ile alikuwa ni wakili, lakini ile akili aliweza kuweka mahali pale katika bunge na katika seneti, ameoneshana kwamba alikuwa anatumia akili ya Sudi, na hii ni jambo ambalo linatuhuzunisha sana. Kwa hivyo tunamwambia rais wetu Dr. William Samoei Ruto, usome Exodus 23:1 ya kwamba usilete ushahidi wa uongo ili kumkandamiza mtu ambaye is very innocent ukitumia shahidi wa uongo. Tafadhali William Ruto, ile kaburi unachimbia mwingine, hiyo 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 kaburi ndio siku moja utakuja kuingia kwa hiyo kaburi.
Naam, shukran sana Bwana Ole Naseko. Bwana Benson, labda kauli yako na matarajio yepi kwenye seneti hii leo ni yepi labda?
Kwanza kabisa ningependa kusema sisi kama washikadau wa haki za kibinadamu tumeona vile naibu wa rais amefanywa, ameteswa, na yeye ndio mtu wa kwanza Kenya kuweza kufanyiwa public audit na kuweza pia kufanyishwa kesi na wabunge. Na hili ni swala ambalo tumeona wezi wakisulubisha mwizi ambaye ameshukiwa na ambaye bado hajapatikana na wizi. Maswala ambayo tumeyaona katika mashtaka ya Bwana Rigathi Gachagua hayana uhusiano wote na usalama wa kitaifa, kama kuleta vita katika nchi yetu ya Kenya, ambayo labda tungesema ni jambo ambalo ingeweza kusaidia kuweza kung'atuliwa. Letu kwa seneti tulipoona jana wakikaa chini, tumewaangalia vile ambavyo walikuwa wanauliza maswali, wamekuwa wakakamavu, wenye heshima na watu ambao tunajua ya kwamba wataweza kutusaidia. Kuna wale wakora masenators ambao tuliwaona jana walikuwa na shida kwa choo, hawakukuwa katika bunge na walikuwa nyumbani, walikuwa wanaogopa kuuliza maswali kwa sababu wanataka kukua kwenda tu leo kupiga yes na no. Sisi tunataka kusema kama washikadau, hatuja support hiyo process na tunajua ya kwamba mahakama zetu zitaweza kushikilia Bwana Rigathi Gachagua. Tumejionea jana kinagaubaga ya kwamba hata wakimpeleka kotini atatoka akiwa mtu ambaye atacheka, na tunajua Rigathi Gachagua hataweza kusimama, na yeye ndio rais wa sita katika Jamhuri ya Kenya.
Kwa wale ambao labda watapiga kura, utasema vipi kwa seneti? Labda uzungumze na nyumba ya seneti.
Wacha niseme wale ambao wanapiga yes na wako katika masehemu zetu za kule mountain na kule mahali pengine, wajue ya kwamba watu wote wa Kenya wanawaangalia. Saa hii hakuna Mjaluo, hakuna Mkisii na hakuna mtu mwingine. Adani wanatutesa sisi wote, na wajue wakipiga yes, sisi kama raia tutapambana nao 2027 na tutawatoa mara moja.
Naam, shukran sana. Kauli yako labda babangu kuhusiana na swala hili?
Yeah, I beg to speak in English.
Yeah, kindly.
Now, you know as much as I do that in Kenya, the constitution speaks of the presidency. And that presidency constitutes of The president and the deputy president. And so an impeachment in that office is an impeachment to the two personalities, because that ticket is unitary. And we voted for Dr. William Ruto and my brother Rigathi Gachagua.
I'm being told that the proceedings in the Senate have already begun, so kindly allow me cut you short. Okay. Therefore, Maringa, those are sentiments from locals here, and of course they have quite a lot to speak about, but allow me, of course, hand over to the studio as well, so we listen in to what is happening in the Senate. Over to you, Maringa. My name is Chichi Josephine.
Indeed. Thank you very much, Chichi Josephine, joining us all the way from Nakuru. And just an update, as you saw right there moments ago, is the motorcade of the Deputy President making its way to Parliament.